Baada ya kutamatika kwa dakika 90 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Yanga anapata alama tatu na aenda kileleni mwa msimamo wa ligi, goli lilofungwa na Faisal Salum Abdalla. Mimi naitwa Hussein Bori, hii ni LK Plus TV, nyuma ya kamera yuko Enos Town. Tunakwenda kuzungumza na familia hii. Faza kwema?
Ya, fresh tu mwanangu, fresh tu.
Hongera sana.
Asante, amani tu, amani tu.
Mama, heshima yako.
Poa vipi?
Hongera ama pole?
Ah, pole ya nini?
Si ya mchezo wa leo.
Ah, mi so Yanga au mi so Prison. Mi ni Simba. Yanga angecheza na Simba.
Lakini nyie si majirani. Nyie si majirani.
Pole Yusu. Ah, majirani sawa.
Sawa Faza, tuzungumzie mchezo ambao umekwenda kuchezwa hii leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yes. Ndio. Ndio.
Ushindi wa dakika za mwisho zaidi, labda unadhani wapi mliteleza?
Hakuna kuteleza, ni mipango ya mwalimu na timu zote ziko katika ubora wao leo ulivyokuwepo. Yaani Prison wako bora, Yanga wako bora, hadi matajiri wao wako bora. Salah yuko bora, Gulam Saidi yuko bora. Kwa hiyo Salah kaahidi mamilioni na GSM na timu yake kaahidi mamilioni. Kwa hiyo imepigwa mbungi ile ya kisawasawa, ile ndio mbungi. Ukisikia mbungi ndio ile. Imechezwa mbungi, mtu kafungwa goli halina mushkeli. Hatusikii kesho kwamba lile goli lilikuwa offside, wala lile goli si tulipewa, hatusikii hilo neno. Tunasikia sasa hivi tumepiga bao, tunafurahi kwamba mpira wetu ni mkubwa. Ili goli mimi nasema kwamba liende kwa kocha wetu Nabi, kwa sababu Nabi amepewa nini kadi nyekundu ama amefungiwa mechi tatu, kwa hiyo yuko nje katika mechi tatu. Na hapa tumecheza na Kaze, tumeonyesha kwamba tumeshinda kwa nguvu zote. Kwa hiyo mimi nampongeza aliyefunga goli na ili goli tunalitoa kwa kocha wetu Nabi.
Labda una namna ambavyo unaifahamu Tanzania Prisons ulipopata kusikia kwamba kuna kiasi cha pesa wamewekewa kama watawafunga Yanga, kipi kilikuja akilini mwako?
Ndio. Ndio. Kilikuja kwamba ni ushindani utakuwa ni mkubwa tu, kwa sababu kila mtu anataka pesa. Huyo ni nani tutajiri mmoja tu, Salah ni mdogo wake na GSM, ametoa milioni 120. Wameambiwa kwamba wakishinda milioni 20, wakitoa suluhu milioni 10. Je, hawa wengine vimbonde mbonde waliozunguka ile timu yetu, so watakuwa wametoa zaidi ya milioni 100? Kuna Azam, kuna Simba, wote wametoa hela. Wale pale watoto leo wangeshinda.
Kina nani hao?
Kuna Azam na kuna Simba, wote wameahidi hela wale watoto kwamba wangeshinda mechi wangechukua zaidi ya milioni 100. Kwa hiyo mechi ndio maana Ali Kamwe alisema kwamba nyinyi mje na bodaboda, kwamba hizo hela hamtotumia hata senti na msiweke kwenye benki wala msiweke katika Tigo Pesa, kwa sababu mtatoa mtapata hasara. Yanga kushinda ni lazima. Hiyo Yanga kushinda ni lazima. Wewe umeona leo mpira ulivyochezwa ule pale. Faisal umeamini kwamba Faisal mguu wa kushoto fedha, mguu wa kulia dhahabu, ushaamini?
Faisal?
Mguu wa kushoto fedha, mguu wa kulia dhahabu. Ushaamini sasa? Faisal anakufunga hapa na Rufiji. Faisal anakufunga vyovyote unavyotaka. Faisal vyovyote anakufunga, iwe mpira wa kwenye 6 pale kwenye box, iwe mita 200 anakufunga Faisal, iwe mita 500 anakufunga hapa na bodaboda 5000, anakufunga hapa na bodaboda shilingi 200. Umeona pale leo kafunga katika sita, katulia. Alafu mnasema kwamba hakuna namba 10 kama mtu fulani. Faisal ndo namba 10 duniani.
Mtu fulani ni nani?
Wanajua wenyewe.
Kina nani?
Unajua kufananisha mtu mwingine na Faisal ni dhambi, unajua. Zanzibar kuna vitu vitatu Zanzibar. Zanzibar kuna vitu vitatu. Kuna bahari, kuna bahari, kuna dini na kuna Faisali. Ndio viko Zanzibar hivyo. Kuna bahari, kuna dini na kuna Faisali. Kwa hiyo usifananishe Faisali na mtu mwingine, ni dhambi, unaweza ukaingia motoni.
Huyo mtu mwingine yupi?
Usifananishe Faisali na mtu mwingine, unaweza ukachomwa moto. Yaani ingekopo watu 100 wanaingia motoni afu mmoja anaingia peponi, basi Faisali angepewa pepo, watu 100 wangeingia motoni.
Umesikia maneno ya watani wako?
Huyu mke leo muache. Mke ana neno.
Sikia nikwambie. Hawa wanaongea sana kwa sababu wamepata ushindi. Yanga bila Mayele sio Yanga. Mpaka dakika ya 93 walikuwa wameshapwaya hawa. Yaani Faisali, sikilizeni niwaambie, Faisali katumia uzoefu wake na ubora aliokuwa nao. Ndio maana akapata nini goli. Lakini kwa wote waliobaki leo walikuwa wako vizuri.
Umesikia maneno yake ni ya kweli?
Anasema ni ya kweli, Faisali katumia uzoefu wake kupata bao.
Kuna neno amesema Yanga bila Mayele pale.
Hebu angalia mechi iliyopita ile, Faisali alishinda goli moja hapa na nani hapa? Na KMC. Alifunga Faisali akiwa anaumwa homa, lakini aliingia. Sisi ndo tunakaa klabuni. Faisali kaingia na homa anatetemeka, lakini kawapiga KMC hapa.
Kuna neno amezungumza.
Nisikilize nikwambie, huyu amemtaja Mayele kwamba amemtaja Mayele, lakini Faisali kasemaje? Amefunga kutokana na uzoefu wa Faisali. Ndio maana mimi nikarudia kusemaje, Faisali usimfananishe na kitu chochote hapa duniani. Faisali wa kufananisha naye washakufa kina Mtume Muhammad. Usifananishe na Faisali. Faisali kufananisha naye kashakufa, kashapaa Isa bin Mariamu. Hapa hakuna kufananisha na Faisali.
Kuna neno amelizungumza ile kuhusiana na Mayele.
Faisali kufananisha na Maradona, kashakufa. Faisali mfananishe na Pele.
Tumsikilize.
Sikiliza nikwambie. Mimi naweza kusema Simba bila Chama sio Simba. Yanga bila Mayele sio Yanga. Mpaka dakika ya 90 na sio na 2 sio na 3 ndo anakuja kupata nini? Goli. Ukiangalia nafasi alizopata Clement zile zote Mayele angefunga. Wana mchezo mgumu, wanaenda Lindi, wasishangilie sana. Kwa mchezo niliouona leo Yanga ana mchezo mgumu.
Blaza,
Mimi nataka ngoja kwanza. Ili neno alozungumza kuhusiana na Mayele. Kuhusu yani kama Mayele hayupo Yanga haipo.
Kitu bora kinafananishwa na kitu bora. Huwezi kufananisha kitu kibaya ukafananisha kitu bora. Ndio maana nimetoa mifano ya watu wakubwa. Hatuwezi kutoa mifano mibaya tukafananisha na mtu mkubwa. Tumefananisha kitu bora ukafananisha na kitu bora. Kitu kizuri sisi Waislamu tumefundishwa unalinga kwa Mwenyezi Mungu ambaye kitu ni kizuri, Mungu kaumba, unasifia Mungu. Hauwezi kusifia kitu kibaya kwa Mungu. Ndio maana mimi msifia Faisali kwa Mungu. Faisali ni bora zaidi. Faisali ni bora zaidi kuliko kitu chochote hapa kilichokuwepo. Usifananishe Faisali na Chama cha Mapinduzi. Wewe vipi Faisali na Chadema usifananishe? Kuna wachezaji wao wanaitwa Chama sio cha Mapinduzi sio cha Chadema. Faisali yuko mmoja tu duniani.
Unaona mambo yake anayofanya. Chama kama Chama atabaki Chama. Huwezi kumlinganisha na mtu wote wa hapa Bongo. Chama atabaki kuwa Chama. Umeona? Wenyewe wanajua na wenyewe wanamtamani Chama. Habari ndio hiyo.
Kabla ya mchezo huu mlikuwepo kileleni, kabla ya watani wenu kucheza. Mnadhani mtarejea tena pale?
Kurejea tutarejea. Lazima tutarejea kileleni.
Hawa wakirejea kileleni hao. Hawa kileleni wakikaa kileleni tena, labda sisi mechi hatujacheza. Umeona? Lakini kwamba tumecheza afu wao wako kileleni. Mimi mke wangu nakwambiaje nitakuwa nampikia mwezi mzima.
Umesikia?
Nitakuwa nafua nguo hizi.
Ngoja, rudia hicho ulichoahidi.
Nafua nguo, nampikia, mimi nampeleka chooni kumwogesha mwezi mzima huyu mke wangu. Kama wakikaa kileleni hawa.
Umesikia hadi?
Jeuri
Hizo ahadi anazitoaga sana afu hazifanyi na iwaga inatokea hivi.
Kumbe utekelezaji.
Mimi sio mimi ni
Yaani huyu anaongea kuna siku
Zanzibar nikampeleka Zanzibar. Nikampa 50,000.
Kuna siku nilicheza hapa mimi na Geita, akaniambiaje, Simba mnafungwa, kama ufungwi niite mbwa. Nimekaa pale nikamwambia mimi siwezi kukuita wewe mbwa kwa sababu sisi tuna mtoto, tutamuita kitoto cha mbwa. Kwa hiyo ahadi zake anazozitoa mimi kwangu hata sizifuatilii.
Mimi ndo huyu ndo mke wangu mimi. Jezi hii hajanunua yeye, nimenunua mimi. Unamwona hapo makeup nimetoa hela mfukoni. Unamwona hapo wigi nimetoa hela mfukoni. Unamwona hapo kanenepa nimefanya mimi. Ahadi gani mimi ni so ahidi?
Asante.
Muahidi nitamuoa, nimemuoa. Nini kingine?
Asante.